Kama umetenda utakiona, kama hukukitenda utaishi salama.
Gamba.
Ndio mkuu.
Na Chibu.
Naam mfalme.
Njoni. Hebu naomba kidogo mtupishe na mazungumzo na Malkia, eh?
Sawa.
Sawa sawa. Siwezi kuamini macho yangu yaliyotokea.
Nini tena?
Jana wakati natoka ndani naenda kujisaidia chooni, nimekatana na kajitu kadogodogo, kajitu kadogo tu, eti kanajifanya kametumwa na miungu hii ya ardhi yetu hii.
Hapana. Hiyo mimi nadhani itakuwa tu yani labda watu tu wanatuonea wivu.
Na?
Hapana, hiyo itakuwa ni watu tu wanatuonea wivu. Haiwezi hiyo miungu itoke wapi?
Hapana. Ako kajitu cha ajabu kamesema maneno makali sana, kana niambia sijui ho miungu vimetumwa na miungu hii ya ardhi ya NEMELE, sijui ho sijui kimefanya nini. Kwa kweli hii ni gere, roho mbaya za binadamu.
Kweli.
Lakini nakuhakikishia mke wangu, mimi hawaniwezi.
Unatakiwa ujiamini. Kikubwa tu. Kwanza kuna yale mashamba ulienda.
Hilo sio na wasiwasi nalo malkia wangu, kwa sababu mimi ndio mtawala wa ardhi ya NEMELE.
Lazima tuzikumbuke ulioahidi.
Nitakwenda kuyatembelea.
Ulioahidi wana ardhi.
Mimi ndio mtawala wa NEMELE bwana. Lazima nakuwa na ratiba ya kutembelea mashamba. Hilo halina wasiwasi. Ha? Halina wasiwasi. Halina wasiwasi.
Haya mfalme.
Binadamu anatisha sana malkia.
Sana.
Ne.
NEMELE.
Ne.
NEMELE.
Habari yako Mama Dodo?
Nzuri mwanangu, za kwako?
Salama. Unaelekea wapi Mama Dodo?
Ah, mwanangu nauliza tena, uoni jembe hili baba? Huu ndo wakati wa kilimo. Lazima watu kama sisi tuhangaike sana na kulima ili ardhi yetu ya NEMELE ipate mazao.
Ni kweli kabisa Mama Dodo. Na nimefarijika kuwaona wazee wa NEMELE mpo wenye nguvu na wenye afya.
Sasa sio mimi tu mzee wa ardhi ya NEMELE, na wewe kijana wa ardhi ya NEMELE unatakiwa uwe mchapa kazi ili sisi tunavyozeeka hivi nguvu tunawachia nyie.
Mama Dodo.
Sasa wewe unakaa nyumbani tu unatembea, unazunguka, unafikiri mimi ninapoanguka unafikiri nani ataiendesha hii ardhi ya NEMELE?
Yasiwe maneno ya mzee Msisiri akakufanya ukawa na kasi ya kwenda kulima.
Pamoja na hayo, lazima tukazane kufanya kazi kwa bidii mwanangu, ili ardhi yetu iwe imepata mafanikio.
Nashukuru sana Mama Dodo. Mimi nitakuwa kijana namba moja kuwashirikisha vijana wenzangu tuwe mfano wa kuigwa.
Asante baba. Kweli mwanangu, hivyo utakuwa umefanya la maana.
Haya Mama Dodo, kwa heri.
Aya, asante. Haya baba.
Haya. Mama Dodo, nisalimie Dodo.
Be. Haya, asante, nitamsalimia.
Mwambie Magobo amekukumbuka sana.
Haya baba.
Haya.
Bwana mfalme, kila kukicha ardhi yetu inakwisha kabisa, sijui inatokana na nini. Sasa hivi nimetoka mimi juu kule, wakati nakuja huku kwako vitu vimekauka. Mwana Mwarabu, vitu vimekauka, watu wanakufa. Ndio mfalme.
Mzee Mwiba, ni sawa maneno yako, lakini tufanye subira, mvua zitanyesha, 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 labda bado miungu haijatubariki, zitanyesha, zitanyesha tu, sina wasiwasi, zitanyesha.
Sasa mfalme, mvua itanyesha sawa, na hii watu kuumwa umwa inakuwaje? Mtoto wa mzee Mnyani yuko hospitali, mtoto wa mzee Bugano Yuko hospitali. Hatuelewelewi hapo itakuwaje baadaye.
Mzee mwenzangu, nilishasema tufanye subira kwanza. Inawezekana mizimu yetu hapa haijatubariki. Kwa nini mnakuwa na haraka haraka jamani? Tuende haraka. Vipi binti? Ha? Mbona unahema vipi? Hebu kaa vizuri, kaa vizuri kwanza, kaa vizuri. Vipi?
Mfalme, Mzee Nguno amekufa.
Wapi?
Nyumbani kwake kwa sababu ya njaa.
Mfalme, si unaona? Sisi macho yetu yanaona mbali. Au unasemaje bwana Mwarabu?
Yaani sasa hivi tunatoka kuongelea mate hajakauka. Hilo lingine limetokea.
Sasa tumempoteza Mzee Nguno.
Ama kweli hilo tatizo sasa. Hilo tatizo. Sasa Mzee Mwarabu.
Naam.
Na Mzee Mwiba. Itabidi twende tukaangalie tukio. Twende binti. Askari. Tangulia.